Lakini jana pia tuliona Harmonize amekutana na Rotimi, yule mzazi mwenza na Vanessa Mdee, piga story na Harmonize yuko Marekani of course. Na sisi tunachosubiri bwana ni makolabo, tujitengeneze kule. Unaona kama Harmonize anavyopambana kule, tujitengeneze kule nje zaidi. Hizo unavyomiti na watu wakubwa kwenye mziki, tunaamini utatuletea makolabo makubwa vile vile. Tunatakiwa tuanze kutengeneza vitu kama hivyo mapema, tusije tukashtuka baadaye. Kwa hiyo Harmonize anachokitengeneza ni kitu ambacho kinatakiwa wasanii wengi wa Tanzania wafanye hivyo. Hivyo unajiuliza kwa nini wasanii wengi wa Nigeria wakishafanya vizuri wanahamia Marekani, wanahamia Uingereza, wanakaa hata miezi hata mitatu, minne, mitano, sita. Kwa nini? Wanatengeneza connection na wasanii wakubwa. Sasa wasanii wetu, shida tulionayo wasanii wetu tuko Dar es Salaam sana, tuko Tanzania sana. Tukitoka kidogo tukitoka labda South Africa, Kenya. Sasa jamani, hizo connection za wasanii wakubwa kama wa Marekani tutazipata lini? Harmonize anachokifanya kule ndio kinatakiwa vijana hii new generation wengi wafanye hivyo, kina Marioo. Yaani Marioo leo anatakiwa Harmonize ametoka kule na yeye mara yuko kule. Na nani mara yuko kule. Tuna akina Zuchu, akina nani, akina Mbosso, tujichanganye kule tuweze kutengeneza connection, tuweze kutengeneza connection kwa ajili ya kesho na kesho kutwa. Hizo collab ambazo tunazungumzia za Diamond za nani hazikuja hivi hivi. Diamond alikuwa anaenda kule anakaa na kina Snoop Dogg, akina Swizz Beatz, akina nani, wanakaa akina Wiz Khalifa na nani, na tunaambiwa na makolabo yao na wao makubwa. Sasa kama Diamond anafanya peke yake, kwa nini wasanii wengine tusifanye? Shida ni nini? Tengenezeni connection na wasanii wakubwa, watu waliokuzidi. Na hata wewe kwenye maisha unashauriwa usiwe na marafiki ambao wewe umewazidi, kuwa na marafiki waliokuzidi, hata wasanii pia. Tengeneza connection na watu ambao wamekuzidi kimziki. Ukitaka kutengeneza connection, wanataka kukaa na watu ambao wewe unawaonea, huwezi kusogea mbele. Kaa na watu ambao wamekuzidi kwenye kila kitu, ili wewe upigane kuwafikia pale. Hicho anachokifanya Harmonize baada ya miaka miwili tutakuwa proud sana, kwa sababu anaanza kutengeneza connection mapema. Tunataka connection zije, ila zisiwe kupiga picha tu, kukutana kwenye maklabu Harmonize. Tunataka hao watu unaomeet nao kesho na kesho kutwa tuone kolabo zao. Sisi tumechoka kila siku tunamtegemea Diamond peke yake. Tunahitaji wasanii wengi wa namna ile. Kila siku tunapiga story kelele kuhusu Diamond mpaka mwenyewe kakasirika. Mpaka Diamond mwenyewe kakasirika. Kwa sababu kila siku tunapiga story kuhusu yeye tu. Wasanii wengine mko wapi jamani? Nyie mko wapi? Mbona kila siku Diamond, Diamond, Diamond? Nyie mko wapi? Hamwezi kuiga hata Diamond anavyofanya. Kwa hiyo si kwa Harmonize tunataka hao watu unaokutana nao Marekani uje na collab nao, sio tu kupiga mapicha. Baadaye uje useme collab ziko kwenye process. No, tunahitaji watu kama kina Diamond wengi. Tunahitaji kina Diamond wa 5 6. Akibaki peke yake akitulia na muziki unatulia. Akiacha muziki na muziki ndo basi tena. Kwa nini? Umeshafika kule umeweza kutengeneza connection. Marioo, nyie ndo watu wa kuchangamka sasa hivi. Niamini ni muhimu, wakati wenu mzuri sana, mnafanya vizuri. Natakuwa mchangamkie hizi nafasi, tengenezeni connection na wasanii wa nje. Kwa hiyo tuache kumtaja Diamond mpaka mwenyewe ana paniki. Anaanza kuona mbona kana sio kwamba tunamfuatilia, yeye ndo anawakilisha, yuko peke yake. Utakapozungumza msanii mkubwa utamtaja Diamond. Nani alikuwa anatuwakilisha utamtaja Diamond. Sasa yeye ataona kama anasemwa, kumbe watu wanamkumbusha tu na wanamkumbuka. Kwa hiyo wasanii wetu tunatakiwa tufike level za kina Diamond. Sisi shida iko wapi? Kwa hiyo Harmonize unachokitengeneza kiwe ni collab kweli. Hizo picha na nini hazisaidii zaidi ya collab. Piga makolabo kweli. Pata nafasi, fanya makolabo ya maana. Baadaye unaanza kuachia moja moja, watu wanaelewa uwezo wako. Lakini kama mnafika huko mnapiga mapicha tu, mnarekodi, mnafanya nini, mnarudisha mapicha, oh nilikutana na Rotimi, sio nilikutana na Drake, sio nilikutana na nini, hakuna kolabo, haina maana. Haileti maana. Tunachotaka ni kolabo mzee wangu. Umefika Marekani unapiga picha na akina Rotimi na nani? Tunachotaka sisi ni kolabo. Yaani sisi hatutaki kusikia chochote kile. Marioo, changamkeni nafasi club. Ndio mnafanya vizuri sasa, kina Zuchu, kina Mbosso, kina nani. Hizo nafasi tengenezeni connection mapema. Baadaye mnaanza kuwalaumu wasanii na nini nini, hatufanyi vizuri, mashabiki. Hakuna cha mashabiki. Shabiki hawezi kuja kushika mkono kwamba nenda kafanya collab na Drake. Sisi tunataka collab alafu tunazungumza. Au sio? Kwa hiyo tunatakiwa wasanii wetu waanze kufanya vitu vikubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Mimi naitwa Armando Pablo Escobar, nyuma kama na Samiri. Tukutane siku ya Jumatatu.